Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Adhim, tumerudi tena katika mada nyingine ambayo tutazungumzia aya ambayo ipo kwenye hiki kitabu cha Qur'an ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja katika Surat Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, kwamba tunasikia kwamba il ummi maana yake mtume ajui kusoma na ajui kuandika. Je, haya maneno ni kweli au kuna tafsiri nyingine? Lakini katika hili tuna shehe wetu hapa atatuongoza katika hilo. Na je, vipi shekhe, jitambulishe baada utuongoze katika hili. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kweli mnavyozungumza kwamba yeye hajui kusoma na hajui kuandika?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Idi Saidi Wambua. Watukufu wa Islam, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai mpaka leo hii tuko pamoja na mnatuangalia na mnatusikiliza. Pili kabisa, kabla ya kuingia kuizungumzia hii aya, ni lazima tutangulize mukaddima mfupi na mzuri.
Ndiyo.
Mukaddima huu ndio ambao utatuongoza kwenye kuitafsiri hii aya.
Yeah.
Mukaddima unasema akili ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba hii akili au alivyomuumba mwanadamu akampa akili, makusudio yake ni kwamba mwanadamu ataweza kumayiz baina alkhairi washarri, kwa maana ataweza kutofautisha baina ya kheri na shari. Yani kwa tafsiri nzuri kwamba mwanadamu anapoona hili jambo sio zuri, moja kwa moja akili inajua hili jambo sio zuri na hili jambo halifai. Akili inapoona jambo zuri ndio inajua kwamba hili jambo ni zuri na jambo hili linafaa. Kwa hiyo akili siku zote inafuata vitu vizuri. Tunaelewana eh? Sasa tukija katika hii aya na hizo tafsiri ambazo zinasemwa ya kwamba al-ummiya ni Bwana Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kiukweli tukirudi katika akili zetu kabla ya kuingia katika tafsiri, ni jambo ambalo akili haikubali. Kivipi mwanadamu wa sasa hivi, kuna madoktori wapo wanadamu sasa hivi wamesoma elimu za hali ya juu, ni maulamaa ambao hawa wanadamu ni watu wa kawaida tu. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni ashrafu khalqillah, ni mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Kwa nini asijue kusoma wala kuandika? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Bwana Mtume Muhammad amekuja hapa duniani kuja kufanya tablighi, kuja kufikisha ujumbe wa Mungu. Kivipi mtu ambaye anakuja kufikisha ujumbe wa Mungu wakati huo huo hajui kusoma wala kuandika? Huo ujumbe wa Mungu kaufikisha vipi? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Tatu, Bwana Mtume Muhammad tunavyomsoma tunampata yeye ndiyo mwalimu wa walimu, ndiyo kila kitu. Sisi ndiyo tunamwangalia yeye kwa kila kitu, tunamfuata yeye kwa kila kitu. Kivipi tumfuate mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika? Kwa hiyo ni jambo ambalo haliingia akilini. Kwa hiyo tafsiri hii ni tafsiri ambayo ni dhaifu na akili haikubali. Sasa hebu tutaje tafsiri ambazo akili zinaikubali. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Kwanza tuanze na hili neno an-nabiyya, an-nabiyya al-ummiyya. Neno hili an-nabiyya wanasema watafsiri, yutlaqu ala kulli man yubayyinu risalata Allah ila an-nas wa yuha ilayhi wa illam yakun mukallafan bid-da'wa ila an-nas bid-da'wa wat-tabligh walakinna ar-rasula mudafan ila kaunihi nabiyan wa huwa mukallaf bid-da'wa ila dini llahi wa tablighi wal istiqama fi hadha as-sabil. Hii ndio maana ya neno an-nabiyya.
Maana ya neno nabiya kwa lugha nzuri ya Kiswahili, watukufu wa Islamu, anasema neno hili linatamkwa, neno hili maana yake ni nini? Maana yake ni kila ambaye anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe na sisi na nyinyi mnaotuangalia. Kwa yoyote yule ambaye atajiweka katika section ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutlaqu alayhi nabiyan, ataitwa nani?
Nabii.
Ni nabii. Kwa hivyo yoyote anayefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ataitwa nabii. Sio nabii kama unavyoifahamu wewe kwamba nabii kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu, hapana. Ili kwa Kiarabu, lugha ya Kiarabu, yoyote atakayefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ataitwa nani?
Ndio.
Ataitwa nabii. Lakini anasemaje? Wa ala hadha yakunu maqamu risala ala a'la min maqami nubuwa, a'la min maqami nubuwa. Kwa hivyo arrisala ndiyo yule mtu ambaye ameagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunamuita nabii kama Mtume Muhammad na manabii wengine wote. Sasa huyu anasema kwamba nabii annabiyul haqiqi ndio yule ambaye ni lazima kwake yeye afikishe ujumbe.
Naam.
Yaani kwake yeye ni lazima afikishe ujumbe, kwake yeye ni lazima, yani ni wajibu afikishe ujumbe. Na ndio maana makamu risala ndiyo sehemu kubwa kuliko makamu nabii. Makamu nabii ni sehemu ambayo ni ndogo.
Ni ndogo, ndio.
Kwa hivyo anasemaje? Na ndio maana anasema wa binaan ala hadha yakunu maana nubuwa ma'khudhan fi au min risala au ma'khudhan fi mafhumi risala. Na ndio maana ukiangalia wanasema mafuhumu ya an-nubuwa an-nabii imechukuliwa kwenye mafuhumu ya nini?
Ndio. Risala.
Ya risala. Yani an-nabii imechukuliwa moja kwa moja kwenye mafuhumu nini? Ya ar-risala.
Risala. Ndio.
Kwa hivyo ndio maana an-nabii yutlaqu ala kulli man yuballigh risalata Allah. Inatamkwa hili neno nabii kwa kila ambaye anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo risala hii hasemi kwa kila mtu ambaye anafikisha ujumbe Mwenyezi Mungu, bali an-nabii ndio inasemwa kwa kila ambaye anafikisha ujumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni neno la kwanza, an-nabiyal ummi. Kwa hiyo maana ya neno an-nabiyya kwa ufupi na kwa uchache ndiyo hiyo.